Na nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet. Betty Omara amekuwa nawe kuanzia pale saa 12 akikusomea taarifa habari na kukupitisha katika kurasa za magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito. Na sasa utakuwa nami Faraja Sendegea, tutakwenda pamoja mpaka pale baadaye tukiwa na mada yetu siku. Na nikushukuru sana leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi huu wa 3 2019. Asante kwa kuendelea kutuchagua. Hii ni Morning Trumpet, nikiamini umeamka na nguvu safi kabisa. Tuko katika kipindi cha wiki ya maji, na kadri idadi ya watu inavyoendelea kuongezeka, huduma ya maji pia inaendelea kuhitajika. Baadaye tutaungana na mwenzetu kule Mbeya, Kakuru Msimu, ambaye atajaribu kuangazia ukuaji wa jiji la Mbeya na uwiano wake wa ongezeko la huduma ya maji, na atazungumza na meneja ufundi wa mamlaka ya maji huko Mbeya. Baadaye kidogo tutaungana naye kuangalia Mbeya wanajiandaa vipi katika maadhimisho haya ya wiki ya maji. Na jiji la Dar es Salaam, moja kati ya majiji yanayoendelea kukua kwa kasi barani Afrika na linatajwa kuwa jiji la tatu kwa ukuaji. Idadi ya watu inaendelea kuongezeka, lakini kasi pia ya uzalishaji wa taka pia inaendelea kuongezeka. Kiwango gani cha ukusanyaji wa taka na uhifadhi kinaweza kulifanya jiji hili kuwa safi? Hapa studio tunazungumza na Alan Kimambo. Alan Kimambo ni mkurugenzi wa kampuni ya urejeshaji wa taka Recycler. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Naam, Alan ameambatana na Emmanuel Mgelo ambaye pia anatoka kampuni hii ya Zaidi Recycler. Hawa ni wanafanya kazi ya ubunifu ya kuibadili taka kuwa ajira. Naam, karibuni sana.
Asante.
Naam, tunaliangalia jiji la Dar es Salaam na ukuaji wake kama nilivyoeleza, lakini nafasi ya taka, yani namna gani tunaweza tukazibadilisha taka kuwa ajira na kupunguza changamoto ya uchafu wa mazingira na hasa jiji, ndio hoja ambayo inatukutanisha nayo, na tukiwa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea wiki ya ubunifu kwa watu ambao wanatumia teknolojia kubadilisha changamoto kuwa fursa.
Nashukuru sana. Kabisa.
Karibuni sana.
Asante sana.
Naam, labda tuanzie hapa Allen. Allen, jiji la Dar es Salaam linaendelea kuzalisha taka kwa wingi kutokana na ukweli kwamba idadi ya watu inaendelea kuongezeka.
Kabisa, kabisa.
Uhusiano kati ya mfumo wa uratibu wa taka na namna taka zinavyozalishwa bado haujaleta majibu, si ndio?
Bado kuna changamoto.
Hebu eleza kidogo, wewe uko kwenye nafasi hii ya kukusanya taka na kuzibadilisha kuwa bidhaa mpya.
Yeah.
Niambie
Nashukuru ndugu Faraja Sendegea. Ni kweli hatuwezi kuzuia ongezeko la watu. Ongezeko la watu lazima iongezeke kwa sababu watu wanazaliwa kila siku. Na wakati huo huo hatuwezi kuzuia uzalishaji wa taka kwa sababu kuna mahusiano ya kutosha kabisa ya karibu kati ya ongezeko la watu au mtu na taka. Kwa hiyo katika hayo mahusiano ni kwamba taka lazima zizalishwe na watu lazima waongezeke. Sasa ukiangalia Dar es Salaam, lakini kuna maeneo mengi ya Tanzania, lakini Dar es Salaam tuko tunapozungumzia sasa hivi, wingi ndo wa taka unaozalishwa ni mkubwa kutokana na shughuli za kiuchumi, ongezeko la watu. Na ukiangalia mpaka sasa kwa takwimu ambazo ziko ni zaidi ya tani 4600 zinazalishwa kila siku, na baadhi ya takwimu zinasema sio zaidi ya tani 1000 ambazo ndo zinakusanywa na kupelekwa katika maeneo ambayo ni kama ya Pugu na maeneo mengine ambayo yameruhusiwa yaliyotengwa rasmi kwa ajili ya kutupa taka.
maeneo yaliyotengwa rasmi kwa ajili ya kutupa taka.
Lakini sasa wakati huo taka zinazotupwa, kuna taka ambazo kwa uwazi kabisa ni taka ambazo zina thamani, zinaweza kuwa malighafi zikatumiwa kwenye viwanda, na wakati mwingine kuna viwanda vilikuwa vinaagiza hizi taka kutoka nje kwa sababu tu hapa Tanzania kuna mfumo mzuri wa kukusanya hizi taka. Sasa hizi taka sisi tukasema, kuna kampuni yangu Zaidi Recyclers, tukasema hapana, tusibaki kulalamika, tuone hii kama fursa. Ndio tukachukua hatua sasa kuanza kurejelesha haswa hizi karatasi chakavu, kusanya maeneo mbalimbali, na bahati nzuri tukaenda mpaka Moshi, Arusha, tuchukua mpaka Dodoma, umeona. Na hata kwa mwezi ni zaidi ya tani 400 ambazo tunazikusanya na kuzipeleka kwenye viwanda kwa malighafi. Sasa tani zaidi ya 400 ni magari masemitrela mengi ambayo kama ingekuwa kupeleka Pugu, ingekuwa masemitrela kwa masemitrela na katiza kwenda Pugu. Lakini wakati huo hata hizi plastiki Ambazo unaziona zimezagaa na wanaokota hizi plastiki wanaonekana kama ni mateja, lakini sisi tunaona katika mtazamo mwingine, wangekuwa wanaacha tu zizagae, ungeona hali ilivyo ingekuwa mbaya, na hata kama zingekuwa zinapelekwa Pugu kungejaa maplastiki kule Pugu. Kwa hiyo hizi hatua za kurejelesha, wakati huo huo tunatengeneza ajira, ndio hatua ambazo tunazihamasisha watu wengi waingie, lakini wadau waweze kuona kusaidia katika hilo eneo na serikali pia iweze kusaidia katika hilo eneo. Na ndio maana tumekuja sasa na Taka ni Ajira initiative kwa ajili ya kutatua changamoto za waste, za taka, lakini wakati huo tunatengeneza ajira na ubunifu mwingine kupitia Reward for Recycling kama ambavyo tutazungumzia baadaye.
Kwa hiyo zaidi Recycler, ninyi mmejikita katika taka za karatasi ndio na plastiki amesema au
Ndio. Plastiki ni
Tulianza fursa tulivyoiona fursa tuliona kwenye karatasi na tukaichangamkia. Sasa inatupelekea kwenye aina nyingine za taka, plastiki.
ya taka.
Kama kuna bins tunazotengeneza, tunaweza reward bins, zile zinatengenezwa na plastic waste. Tumempata mtu, tumemwajiri, yeye kazi yake ni kusuka zile bini tu. Na bini moja anakisuka, anakituzia, anatuzia shilingi 20,000. Na kila siku anatengeneza bini moja.
Haya, tutafahamu hilo baadaye kidogo. Nataka nione sasa initiative hii ya kuzikusanya taka za aina ya karatasi. Unadhani Emmanuel, inaweza ikasaidiaje kupunguza mzigo wa taka zinazokwenda kutupwa katika maeneo ya madampo?
Ukusanyaji wa taka aina ya karatasi kwa ambazo kama kampuni bado tunazifanya sasa hivi. Kwa mfano tunasema kwa mwezi tunakusanya mpaka tani 400 kwa ajili ya kuwa recycled, yani kurejereshwa. Kwa hiyo maana sasa zile taka zingekuwa zimeenda ardhini zingekuwa zina madhara makubwa sana, au zingeenda kwenye site ya dampo zingekuwa zina madhara makubwa sana. Kwa kile kiasi ambacho kingeenda kwenye ardhi na kuathiri ardhi, maanake sisi tunakirejelesha na kukipa thamani upya. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ina tija kubwa. Kwa mfano labda unaweza ukafikiria kama tani 400 zote zinasambaa kwenye eneo au zinapelekwa kwenye site ya dampo labda.
Na karatasi unazozungumzia ni hizi, sio?
Yes, tunazungumzia kama zile pale. So tunakusanya za aina zote, kuna za boksi, kuna za hizi nyeupe, kadi pia. Kwa hiyo ni aina zote za karatasi. Kwa hiyo maana sasa kwenye mazingira tunapunguza takataka aina ya karatasi na kuacha zingine ambazo zinakuwa pia ni fursa kwa watu wa vitengo vingine kwa ajili ya kufanya mrejeresho. Kwa kama urejeleshaji utakuwa kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo maana sasa kwenye mazingira tutakuwa tumemaliza kabisa tatizo la takataka.
Allen, mnafanyaje kazi? Labda nielezee kidogo kuhusiana na namna mnavyozikusanya na mnazifanyaje,
Kwanza nijazie pale ambako pia amezungumza. Unajua karatasi inatengenezwa kutokana na miti, na haswa miti maalum, sio miti kila mti tu. Na miti inapandwa, inapandwa ndio sustainably, lakini tunapoweza kurejelesha tani moja ya karatasi, tafiti inasema kwamba tani moja ya karatasi inaokoa miti 17 ambayo imemachua, miti mikubwa kabisa 17 iko tayari kuvunwa.
ambayo iko tayari kuvunwa.
Sasa ukizungumzia tani hadi sasa tumefanya tani milioni nne, tani milioni 4 kama elfu nne hivi. Unaweza kuibadilisha ukaona ni miti zaidi ya 50,000 ambayo tunaweza kuiokoa. Pamoja na ukichoma hizi karatasi zinazalisha hewa ya ukaa ambayo sio pia nzuri kwenye mazingira, pamoja na madhara mengine. Lakini kurudi kwenye swali ambalo umetuuliza, hizi karatasi namna ambayo tunazikusanya, tunatumia vikundi vya wamama ambavyo tunawawezesha, tunatumia wajasiriamali ambao hawa wajasiriamali wanaenda kuunganisha wajasiriamali, wanasema waokotaji wengine, na tunawawezesha wajasiriamali. Lakini pia kuna mwokotaji mmoja mmoja ambaye tunamuita yule waste picker mmoja yule ambaye anaokota zile taka, yeye tunamwezesha. Kuna mmoja ambaye tumempatia baiskeli ambayo tumeitengeneza, tumedesign, tunaita Green Cycler, ambayo yeye anaweza kuzunguka maeneo mengi akakusanya kwa kutumia ile baiskeli na kutupatia sisi. Kwa hiyo na maisha yake pia yameboresheka. Lakini pia
Allen, ni rahisi sana kukusanya chupa za plastiki kwa sababu zenyewe haziloani zipo tu.
kabisa kabisa kabisa
Karatasi mnafanyaje?
kikubwa kuna zinapatikana maeneo ambayo zinapatikana sana sana kwenye ofisi,
Aha, lazima aende maofisini ambako ndiko zinazalishwa.
maofisini zinapatikana, kwenye viwanda, kwenye magala, maduka makubwa, supermarket, lakini pia kuna kama masoko kama Kariakoo, Na sehemu nyingine ambazo zinapatikana. Na hasa sisi kama binafsi sasa kupitia mradi huu wa Reward for Recycling tunaweka inaita reward bins au hizi bins ambazo tunawaambia watu waeke tu karatasi katika hizo bin. Sasa wanapozeka katika hizi bin, sisi tunazichukua sasa. Kwa maana ni mfumo mwingine ambao sisi tunatumia ambapo tutaelezea nadhani Reward for Recycling baadaye, lakini kwa position hizi bin kwenye maofisi pia tunapata hizi karatasi, magazeti, vitabu, hizi nyeupe, makaratasi meupe, tunapata maboksi pia tunazipata kupitia mtindo huo pia.
Emmanuel, mnazipeleka wapi karatasi hizi?
Yes. Sisi tukishazichukua tunaziweka katika hali ya ubora au tayari kwa ajili ya kurejeleshwa. Kwa hiyo tumekuwa tukiungana na kampuni kubwa kama Mufindi Paper Mills au Tanpack au China Paper kwa ajili ya kufanya urejeleshaji. Kwa hiyo sisi tunakuwa kama ni watoaji wa malighafi kwa ajili ya kufanya urejeleshaji. Lakini kwa hatua za awali tunafanya pia upembuzi juu ya sisi wenyewe kuanza kuzalisha za kwetu. Tutakuwa tunazalisha tishu ambazo zinatokana na karatasi nyeupe.
Nikushukuru. Na nimeona kuna mashine ambayo ina press, inakandamiza, na matokeo yake ndio tunaona haya marobota haya.
Ndio.
Inakuwaje hapa? Hebu tueleze kidogo.
Hizi mashine zina press au zinafanya huo mzigo uwe ni rahisi kwa ajili ya kuubeba. Kwa mzigo ukishafika kwenye site yetu au kwenye kiwanda chetu, unatolewa vile vitu, yale material ambayo hayaendani na ule mzigo, yani ambayo hayastahili kuwa kurejeleshwa. Kwa hiyo unabanwa kwenye zile machines, ukishabanwa inakuwa ni rahisi kuzibeba. Kumbuka kwamba karatasi zipo karatasi zina, yani kwa asili yake
Unaitwa nani?
ili uweze kuzibeba unahitaji kuwa umezibana vizuri, kwa sababu kwa mfano kama ile robota moja inaweza kuwa ina uzito mpaka wa kilo 300. Sasa kilo 300 kama hazijabanwa au hazijawa pressed kwenye zile mashine, kuzisafirisha ni shida sana. Kwa hiyo inabidi zibanwe, ziwe pressed na ziwe ni rahisi kuzisafirisha kwa ajili ya kuzipeleka kwa wateja wetu.
Naam, nikushukuru sana. Na hapa tayari tumepata mgeni mwingine. Karibu sana. Eva ni Msela Mvela?
Msela.
Msela. Karibu Msela.
Asante.
Wewe ni kutoka Recycle pia. Nafasi yako ni ipi pale?
Nafasi yangu ni msimamizi miradi au project lead.
Unafanya nini?
Ninasimamia miradi yote, project zote ambazo zipo kwenye hii initiative yetu ya Taka ni Ajira ambayo sasa hivi tuna run, ambayo inajikita zaidi kwenye kuhakikisha jamii wanapata awareness kuhusiana na taka na umuhimu wake ambapo kwenye hizi takataka kama ya makaratasi ambayo tumejikita zaidi kwenye makaratasi sasa hivi. Ndio.
Nieleze zaidi namna ambavyo mnaifanya hiyo initiative yenu kujiconnect au kujiunganisha na jamii.
Hii initiative yetu Taka Project ina program mbalimbali ndogo ndogo. Mojawapo inaitwa Green Cyclers for Waste Pickers. Hii inakuwa inajihusisha sana kuangalia watu kwenye jamii. Mfano tunachukulia mfano wale watu ambao ni mateja wanaokota makopo, takataka za makopo njiani. Wale wakiwa katika mtaani hivi wanaonekana kama ni watu ambao wanaweza wakaiathiri jamii au wanaweza wakavamia majumbani. Mara nyingine hata ukitaka kuwakaribisha nyumbani kwako, wakitaka kupita kuokota makopo, unaweza ukawafukuza, waambia tokeni nyinyi ni wezi. Lakini sasa wale watu kumbe wanafanya jambo zuri. Kwa hiyo sisi tunawachukua, tunawapa vifaa, facilities za kuwasaidia wao kuweza kukusanya zile takataka. Kama tunawapa baiskeli za kuwasaidia. Pia tunataka tuwatengenezee bima za NHIF, bima special ambazo zitasaidia wao kuweza kupata matibabu sahihi wakiwa wanafanya shughuli zao. Ndio.
Allen, mna watu wangapi ambao wanafanya hiyo kazi ya kuzunguka mtaani kukusanya taka?
Tuna watu wengi. Unajua wanaofaidika mpaka sasa ni zaidi ya 200. Ofisini pale kiwandani kama kiwandani na kampuni kwa ujumla tumeajiri watu zaidi ya 30 sasa ambao wapo. Au ambao ni unaita vikundi vya wamama wajasiriamali hao ambao wanaenda kuunganisha watu makundi mengine wazidi nadhani 20 wale ambao wanahusiana na sisi wakishamba kila siku Wanaifikiria kampuni kila siku akiamka ni kampuni, wana uwepo wa kampuni kwao.
Hamna takataka ambayo itabaki na kwenda kutupa kwenye dampo, kwa sababu karibu kila aina ya takataka ina thamani yake. Kwa mfano maofisini wanazalisha sana organic waste ambayo inatokana na chakula. Kwa hiyo maana sasa na watu ambao wanatengeneza mbolea na vitu vingine vinavyotokana na takataka aina ya organic wapo wengi. Kwa kama zitatengwa vile inavyotakiwa, zitakuja kuchukuliwa, karatasi zitachukuliwa, za electronic zitachukuliwa na nchi itabaki salama bila kuathiriwa. Kwa sisi tunaongea nao na tunawapatia dustbin, wanaanza kuweka karatasi peke yake. Zikishajaa kwenye dustbin wanatupigia.
Karatasi peke yake.
Yes, karatasi peke yake.
Sasa karatasi zina rangi. Kwa mfano kama hiyo karatasi ulioshika ni karatasi ngumu, ina rangi tofauti tofauti.
Ndio.
Ili mradi tu ni karatasi au pia bado mnazingatia
Ni aina zote za karatasi.
aina zote za karatasi?
Sasa sisi tumekuja na suluhisho juu ya takataka aina zote za karatasi. Sasa sisi ndo tuna wateja tofauti tofauti. Kuna mteja anataka za aina hii, kuna mteja anataka magazeti, kuna mteja anataka maboksi, kuna mteja mwingine anataka karatasi nyeupe. Kwa hiyo kila mmoja anapewa kile ambacho anakihitaji.
Anataka.
Kwa sasa sisi tuna wao wakishaweka mle, ikishajaa wanatupigia kupitia hizi namba ambazo zinakuwa zinaonekana kwenye hizi kwenye zile dustbin ambazo tumetoa. Kwa hiyo tunawapatia, wanatupigia kwenye hizo namba, then tunaenda tunachukua kwa kutumia gari yetu wenyewe. Tukishazichukua tunazipima na kuwarudishia majibu. Lakini sasa sisi bado tumeenda mbali zaidi na kuona kwamba sio tu tukutolee wewe karatasi, pia tukuzawadie wewe chochote kile kwa uthubutu wako wa kukubali kukusanya zile karatasi na sisi. Kwa sababu kile kitu pia ni uthubutu, yaani kuweza kutenganisha takataka ya karatasi ukaweka hapa, nyingine ukaiweka pale, ni uthubutu ambao katika mazingira ya Kiafrika na Tanzania haukuwepo. Kwa hiyo sisi tumekuja na huo ubunifu, tunaamini katika ubunifu ndiko ambako tunaweza tukafanya tofauti na wengine wanavyofanya. Na tusipofanya hivi manake kitakachotokea ni takataka zote zilizotoka ofisini zitaenda site za dampo kama vile Pugu, afu ndipo zitarudi kwenye nini, kwenye viwanda. Kitu ambacho kinapunguza hata thamani ya hiyo nini, ya hiyo karatasi. Kwa hiyo sisi tunataka tuipate pale pale inapozalishiwa. Pale pale inapozalishiwa tunaichukulia.
Nini kitatokea Eva ikiwa tumeweka hiyo bini yetu pale na tumeeleza kabisa weka karatasi, maanake tunajua kibongobongo unaambiwa bonyeza unatoboa. Kwa hiyo hautashangaa kukuta vipande vya ugali na punje za wali mle ndani. Nini kitatokea kwenye hizo taka, kwa maana hizo karatasi kama zimechanganywa na matakataka mengine ambayo si karatasi?
Ni kweli zitapungua thamani kidogo, lakini haitaathiri sana, maana bado itakuwa ni takataka, ni zile karatasi ambazo ni takataka. Kwa hiyo sisi tutazichanganya, zile ambazo ni bora zaidi tutaziweka katika kundi lake, na zile ambazo sio bora zaidi tutaziweka pia katika kundi lake. Kwa katika hata kuuza itakuwa tunauza hivyo hivyo, zile zenye ubora zaidi na zile ambazo hazina ubora zaidi. Ndio.
Allen, unataka kusema nini kuhusu hilo?
Na nadhani umeeleza vizuri, lakini Faraja, nikienda katika ofisi nikimuuliza CEO au mkurugenzi au msimamizi wa ile ofisi kwamba hivi karatasi mnazozalisha hapa zinaendaga wapi, hana majibu. Wengi utakuta hawana majibu, na ni kwa sababu tu ya kuto kuchukulia kwamba hii swala la utunzaji wa mazingira kuna thamani au ni jambo muhimu katika kampuni. Lakini sasa sisi tunaenda mbele kumueleza bwana, hii kitu unaweza tukakuchukua sisi bure, tukakupatia bini ya kuweka, yani chombo cha kuwekea bure, tukaje ukaweka kwenye ile bini na tukachukua bure pasipo kuingia gharama yoyote. Wakati tumechukua tukazipima na kukupatia majibu, na hayo majibu yakawa na point za zawadi, na hizo point za zawadi tukakuletea zawadi siku ya Ijumaa. Unaelewa hiyo connection? Sasa hiyo connection inaongeza uelewa katika ofisi. Uelewa.
Okay, najaribu kutafuta hii idea ya kuita reward na sio biashara moja kwa moja kwamba bana tunanunua taka, kwa tunakuja hapa tunapima uzito tunalipa kama vile watu wananunua vyuma chakavu.
Aha. Unajua hii reward for recycling haijajikita sana kwenye pesa. Kwanza zile pillars tunasema nguzo zake, imesimamia nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ni uelewa, awareness. Nguzo ya pili ni ushirikishwaji, yani watu wahusike katika ile kampuni. Na nguzo ya tatu ni thamani, au value.
Na ile value sasa ndo tumeita reward. Maanake nini? Tunataka kampuni kwanza ikubali mradi wa kutunza taka zake. Na ikishakubali ina maana tayari wamekubali uelewa usambae katika ile kampuni. Namba mbili, tunataka watu katika ile kampuni wahusike. Kwa mfano, tukileta ile zawadi kama ni chai, kahawa, sukari, apatiwe mtu mmoja kwenye kampuni tu. Wanapatiwa waliohusika kwenye kampuni. Na bahati nzuri makampuni mengi ambayo tunafanya nayo kazi, wale wakurugenzi ndo wanapenda hii kwa sababu wanaona inahamasisha wafanyakazi kutunza mazingira, lakini pia hata yeye wakati anazungumza na watu mbalimbali anaweza kusema bwana, na sisi tunatunza mazingira. Umeona? Kwa hiyo tukisema ni pesa pesa, bado unajua tunapenda kuna yani kitu kama labda sukari, ukibeba ile sukari wengine wanaenda nazo nyumbani, wengine katika ofisi wanatumia labda wiki nzima katika ofisi. Sasa ukimpatia mtu pesa siku hiyo hiyo imepotea.
Nakushukuru Allen Kimambo. Na mtazamaji, hapa studio tunaye Allen Kimambo, Emmanuel Mgelwa na Eva Msela, hao wote kutoka Zaidi Recycler. Hawa ni wabunifu katika swala zima la kurejeleza taka ili kuzipa thamani na kutengeneza ajira na kulisaidia jiji au kutunza mazingira na miji kuwa misafi. Naam, nilikudokeza mapema kwamba tuko katika wiki ya maji. Hebu tuende Mbeya. Tunapozungumzia mazingira na usafi wa mji, maji ni muhimu pia. Naam, tunarejea hapa studio. Mimi ni Faraja Sindegea na tangu awali hapa tumekuwa na wageni tukizungumzia kuhusiana na namna ubunifu unaweza ukachangia kupunguza changamoto ya taka zinazozagaa katika jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine. Maana ubunifu hauna mpaka, unaweza ukatoka Dar es Salaam ukaenda katika maeneo mengine, na wabunifu hawana uchoyo. Namna gani urejerezaji wa taka au kuzifanyia recycling unaweza ukapunguza changamoto hiyo ya taka. Hapa studio tunaye Allen Kimambo, huyo ni CEO au mkurugenzi wa kampuni ya Zaidi Recycler, na Emmanuel Mgelwa, na pia tunaye Eva Msela, wote kutoka Zaidi Recycler. Naam, tumerejea kutoka Mbeya, sasa tuko Dar es Salaam. Kubwa linalotuunganisha hapa ni kuhusiana na namna ambavyo ubunifu unaweza ukasaidia kupunguza changamoto ya taka. Na mwanzo tumezungumza mengi, lakini kuna jambo moja ambalo tunaelekea mwisho, nataka kusikia kutoka kwenu. Baadhi ya picha ambazo tumeziona watu wakikusanya taka na kuzitupa katika magari kwa ajili ya kwenda kutupwa dampo. Ni tafsiri ya wazi kwamba zile taka hazikutenganishwa. Yaani ni mle ndani kuna chupa, kuna chuma, kuna chakula, kuna karatasi, kuna kila aina ya taka kama tunavyoona pale. Ni namna gani tunaweza tukashauri kupunguza mzigo mzito au mkubwa wa taka zinazokwenda kutupwa ili kupunguza gharama kwa kuzitenganisha katika maisha yetu ya kawaida? Sababu hapo kila kitu, mifuko, chupa, karatasi, vyote viko pamoja na chakula. Kwa sababu taarifa nilizonazo ni kwamba jiji la Dar es Salaam linazalisha takriban tani 4,000 kwa siku zinazokwenda kutupwa, pengine nyingine hazitupwi na nyingi sana hazitupwi, na ndio tunaona kwamba zinazagaa mpaka katika mito.
Nyingi sana zitupo.
Nianzie kwako Allen, ushauri wako kwa wananchi namna wanavyoweza kupunguza mzigo mkubwa wa taka ambazo zinakwenda kutupwa dampo au zisitupwe kabisa.
Ya, nashukuru. Nicho ambacho nafahamu kwamba wananchi wanafuata maelekezo, yanaweza kuwa maelekezo ya serikali au maelekezo ya wadau ambao wanaleta suluhisho katika mfumo huu wa utupaji au ukusanyaji wa taka. Kwa mfano kama sisi tunapokuambia tunaenda ofisini tunaweka bin, wale wanafuata maelekezo yetu. Sasa maana yake nini? Na zisi kampuni zinazofanya ukusanyaji wa taka. Kuna wakusanyaji wa taka na warejeleshaji wa taka. Sisi ni warejeleshaji taka. Kuna wale wakusanyaji wa taka wanapeleka Pugu, na wao waone fursa katika eneo la recycling, kwa sababu hii fursa kwao itawapunguzia gharama nyingi. Mfano, badala ya wao kubeba maplastiki tu na kupeleka Pugu, kunachoma mafuta, foleni na kila kitu, wao wakiweka vitengo vya urejeleshaji katika maeneo yao ambayo wanakusanyia taka, wananchi watafuata maelekezo ya hao wanaokusanya taka, na hiyo inawezekana kabisa.
Na vivyo hiyo endane pamoja na kuwapatia mifuko ambayo wao watatenganisha, wananchi watatenganisha kwamba hii ni plastiki, hii ni karatasi, hii ni vyuma, hii ni glasi, watenganishe namna hiyo. Na nimeona baadhi ya makampuni wale wakusanyaji wa taka, unaona wana mfuko pembeni wameweka maplastiki, mfuko pembeni wameweka nailoni, hizi nailoni kabisa kama nailoni. Kwa hiyo hii kasi ikabebwa na hawa wanaokusanya taka na halmashauri sasa, manispaa tunasema, au tuseme halmashauri ya jiji kama Dar es Salaam yenyewe pia ikaweka kipaumbele katika eneo hilo hilo, kwa sababu kipaumbele bado hakijawa sana kwenye urejeleshaji, ipo kwenye kukusanya kupeleka dampo Pugu. Sasa uzania ule uzito ule ule wanaweka kwenye kusanya taka, waweke uzito kwenye urejeleshaji, wataona mabadiliko makubwa sana.
Na nadhani iwe kazi ya jiji kwa sababu wao ndio wamiliki wa madampo.
Jiji. Yeah, jiji.
Unadhani hilo Emmanuel linawezekana? Tunaua sasa biashara ya makampuni yanayozoa taka.
Yes, inawezekana, na siamini sana kama tunaua biashara ya hao, kwa sababu mi naamini sana katika ubunifu. Kama ulikuwa na aina fulani ya biashara then haijawa na mwendelezo, maana yake unatakiwa ubuni kingine ambacho kinatija, kwa sababu urejeleshaji ukiangalia thamani yake ni kubwa sana kuliko hicho kitu ambacho unakiingiza wewe kupitia biashara ya takataka. Kwa mfano tunaongelea labda kuokoa miti zaidi ya 17 kwa kurecycle tani moja ya karatasi.
17,000, 17.
Ni miti 17 kwa tani
Miti 17 kwa tani moja.
Ah, okay.
moja. Kwa hiyo maana sasa unaweza ukalinganisha thamani ambayo mfanyabiashara wa ukusanyaji wa takataka angekusanya zile takataka za karatasi afu kaenda kutupa kwenye site, afu linganisha na thamani ya miti 17 iliyookolewa. Nafikiri utaona thamani kubwa iko wapi na itakuwa ina tija zaidi sehemu gani. Kwa hiyo hatuui biashara, lakini pia sisi tunaona ni kitu kinawezekana na makampuni yanaweza kubuni namna zingine nzuri zaidi ya kuingiza pesa kuliko kwenye swala la takataka, kwa sababu nchi zingine zimeweza, kama Ulaya karibu kila takataka ina thamani.
Ale, unataka kuongeza kitu pia?
Ya, niongeze hapo pia, kama tulivyosema zaidi ya tani 4,000 zinazalishwa na sio ni kama tani 1,000 labda na 1,000 na point ndio zinazopelekwa Pugu. Ina maana kuna tani 3,000 na point ambazo zinazagaa baharini, zinachomwa. Sasa hizo nazo ni pesa ambazo hazijakusanywa. Kwa ina maana bado kazi za hizi kampuni zitakuwepo, na hata kampuni zikiongezeka bado kazi zitakuwepo, kwa sababu ili mji uwe safi, ili Tanzania iwe safi, taka hizi ambazo zinazagaa ni nyingi kuliko taka zinazokusanywa, zinatakiwa zikusanywe hizi ziende kwenye maeneo ambayo yametengwa rasmi. Kwa bado kazi zipo, lakini tunachosema ni kwamba tuongeze, tujiongeze sasa ili kupunguza gharama za kupeleka, kwa sababu ukipewa kazi na halmashauri utalipwa kulingana na trips au kulingana na namna ambavyo mkubaliana. Sasa wewe huwezi kumlalamikia halmashauri kwamba mimi nimebeba maboksi tu nikapeleka Pugu. Huwezi kumlalamikia kwamba nimebeba machupa tu nikapeleka Pugu. Kwa kumbe unapochukua hatua kurejelesha ni faida kwenye kampuni ya ukusanyaji taka. Kwa hiyo wao pia wanatakiwa waliangalie hili ili waweke kasi zaidi, na ndivyo ambavyo hata jamii nyumba kwa nyumba watabadilika. Jamii haitabadilika kwa sababu eti tumesema maneno kwa maneno, hapana, kwa sababu tumechukua hatua. Ukiniambia mimi katika nyumba nitenganishe, niweke organic hapa, niweke plastiki, niweke maboksi, alafu uje kuchukua kulingana na jinsi ambavyo nimetenga, nitaona kama ni sio jambo linaloeleweka.
Eva, hebu zungumza na familia nyumbani.
Eleweka.
Huu ushauri unaona unaweza kutekelezeka?
Ni kweli ushauri unaweza kutekelezeka, ni kwa sababu kupitia hizi kama Azam TV wanasikia. Kwa hiyo tunashauri tu kama familia nyumbani, mjitahidi kutenganisha takataka za maplastiki, za karatasi, mifuko ya rambo, kila takataka sehemu yake, na sisi tutakuja kukusanya. Vile vile pia katika kupunguza hizi karatasi za nailoni kutumia, unaweza ukatumia tena, ukanunua mfuko mgumu kama ile zamani kwa kutumia mifuko ya rambo. Ukaona huo huo unaenda, unautumia, unaufua, unautumia tena. Kwa hiyo akirudisha familia nyumbani wakaanza kurudisha ile tabia ya zamani. Ukiwa na mfuko mmoja mgumu ambao unautumia huo huo, unaenda sokoni kununua huo huo, utapunguza kuongeza mifuko ya rambo nyumbani. Kwa hiyo itasaidia sana majumbani. Kwa hiyo wasikie na wachukue hatua.
Naam, tuko katika wiki Hivi tumeshaianza hii wiki?
Tunaenda.
Sio wiki ya maji.
Tunaelekea
Tunaenda.
Wiki ya maji tuko tunaendelea nayo, lakini tuko katika wiki ya ubunifu, Innovation Week, ambayo mara nyingi sana imekuwa ikiratibiwa na shirika la HDIF, likiwaleta pamoja wabunifu tofauti tofauti. Recycler, zaidi recyclers na watazama kwa jicho hilo la ubunifu. Mnashiriki vipi kwenye hii wiki ya ubunifu? Allen?
Nashukuru. Bahati nzuri kutokana na ubunifu mbalimbali ambazo tunazifanya, tulipeleka wazo letu HDIF ili waangalie kama ili wazo kweli ni la kibunifu na kama tunaweza kuruhusiwa kushiriki. Na bahati nzuri tulikubaliwa kushiriki kwenye ile wiki ya ubunifu. Kwetu sisi ilikuwa ni faraja sana kutambulika na kuweza kufanya hayo maonesho. Sasa wiki ya ubunifu inaanza tarehe 25 mpaka tarehe 30 na itafanyika COSTECH, D-Lab, UDSM pamoja na washirika wengine ambao watashirikiana nao kama Ndoto Hub, Boni na sehemu nyingine. Sisi tutakuwepo COSTECH pamoja na D-Lab. Tutakuwepo pale na timu yetu sasa kwa ajili ya kuonesha vile ambavyo tunafanya. Kikubwa ambacho tutakifanya pale, tutaelezea mradi wa kutoa zawadi pale ambako unarejelesha taka.
Reward for recycling.
Reward for recycling. Zawadi pale ambako unarejesha nini? Taka.
Taka.
Na siku hiyo tutaongeza aina nyingine ya taka, japokuwa hatutaitolea zawadi hiyo aina nyingine ya taka, lakini tutaongeza ambayo ni plastic. Tutakuwa na meza na hizi reward bin, hizi vya kuwekea taka hizi mbili kila meza. Moja itakuwa weka karatasi tu, ya pili itakuwa weka plastiki. Na ile karatasi tu tutatengeneza reward points, zile zawadi sasa. Na kutoka kuna zawadi mezani pale ambazo mtu atapata kahawa, akipata pipi sawa, akipata chochote ambacho kama zawadi. Wakati huo tutakuwa tunatoa elimu, hii mradi una maana gani?
Sasa siku ya maonyesho yale tuje nataka pale.
Sawa sawa. Sasa katika maonesho kutashiriki watu mbalimbali, taasisi na kampuni mbalimbali. Zile bini zilizoko pale zinaweza kubeba taka za kila mtu ambaye anakuja nazo. Kama una magazeti yako nyumbani, leta.
leta
Zawadi zipo. Kama una vitabu na chochote ambacho unaweza kukileta, leta. Kama utataka sisi tuje ofisini kwako sasa, tunaweza kuja sasa ofisini kwako tukaweka mfumo wa ukusanyaji wa taka, tukakuchukulia bure na ukapata zawadi na elimu ikasambaa katika taasisi yako. Kwa hiyo tutashiriki COSTECH, tutakuwepo pia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, D-Lab. Kwa ni sehemu mbili tutakuwepo katika hiyo wiki ya ubunifu. Na hiyo wiki ya ubunifu imetoa pia fursa kwa wanaojitolea ambao pia watapata kitu kidogo, kama watu zaidi ya 5 ambao wanajitolea katika kampuni. Kwa hiyo tayari umeona mtu tena akae bure, kumbe ni faida pia katika jamii. Kwa hiyo ubunifu wetu kwa kweli unasaidia watu wengi. Ukiangalia Emmanuel yuko hapa kwa sababu ya ubunifu wa Taka ni Ajira. Eva yuko hapa kwa sababu hiyo hiyo ya ubunifu. Kwa hatupoi tunasema, tukae kimya.
Naam, wakati fulani ulizungumza juu ya ajira yenye staha. Kuna ucheshi unazunguka katika mitandao ya kijamii kwamba ikiwa mbaazi inauzwa chini ya shilingi 400 wakati makopo yanauzwa shilingi 400, ni bora kufanyaje?
Shilingi 400.
Kulima mbaazi au kuokota makopo?
au kuokota makopo.
Lakini inatafsilika kama kuokota makopo kama jina baya hivi namna hii. Na Eva alikuwa anajaribu kueleza namna mnavyotaka kubadilisha huo mtazamo kwamba waokota makopo bado wawe waonekana kuwa na thamani.
Kabisa.
Lakini kwa nini tuwafanye watu waokote? Kwa nini kusiwe na mfumo wa kuyaleta pamoja hayo mataka? Eva.
Tunafanya watu waokote kwa sababu ukiangalia katika jamii yetu inayotuzunguka ni wengi kweli hawana ajira. Ukiangalia watu waliokaa vijiweni sasa hivi tukiendelea kupita huko ni wengi kweli. Wamekaa tu wanapiga debe ili wapate.
Kwa hiyo tutupe, yani kimsingi tutupe.
Hapana, simaanishi nitupe. Katika hali ya kawaida
Maanake nisipotupa yeye ataokota nini?
Amna, katika hali ya kawaida hatuwezi kuzuia kuzalisha takataka kwa sababu katika matumizi ya kila siku lazima vile vitu vinazalishwa tunavitumia. Sasa katika kuvitumia sio wote wane hii elimu kwamba zile takataka hatutaki kuzitupatupa, ndio tunakuja katika jamii kila mtu anauelewa tofauti. Kwa hiyo ikitokea wale ambao ikiwa zimetupwa tayari kwenye ardhi, sasa ndio tunawashauri wale watu ambao wako katika maeneo ambao wamekaa hawafanyi jambo lolote katika kuongeza uchumi wa nchi, Wakiokota ile takataka, na sisi kama kampuni tumewaandalia vibali kabisa vile vya ujasiriamali mdogo mdogo
Ah, vile vya Mheshimiwa Rais.
kabisa vile.
Yes.
Kwa hiyo inawafanya inawapa distance tunayosemea inakuwa kama kazi rasmi. Kwa hiyo wale tukiwapatia vile baadhi tumechukua tumewapa kwa baadhi.
Maana nyinyi ndio mmelipia sasa.
Ya tumewalipia. Yeah.
Aha.
Kwa hiyo wanakuwa wanakusanya. Wakikusanya zile takataka huku mtaani wanakuja wanaziuza kwenye kampuni. Tumewapa facilities alafu wanakuja kuziuza. Kwa hiyo wanapata kipato. Kwa hiyo tumewaokoa kutoka kwenye kukaa bila kufanya shughuli yoyote mpaka kwenye kufanya kazi tena ikiwa rasmi. Maana hadi ana kitambulisho anacho kabisa. Sio kwamba tuwashout kwamba hivyo tuondoe takataka, yani hatuwezi tukazuia kuwepo, maana bado tunakuwa yani katika hii eneo, katika hii sekta.
Manake hiyo 20,000 ambayo mmemsaidia kulipia kitambulisho cha mjasiriamali mdogo, atairudisha kupitia kuuza kwake.
No, hiyo kwa kweli hiyo ni free kwa kampuni, kwa wale ambao tunafanya nao kazi.
Hapana.
Unajua hatujaweza kwenda kwa wingi zaidi. Tumeanza na wale ambao tunafanya nao kazi kuendelea kuwavuta. Anachokizungumza pia Eva, bado uelewa ni changamoto.
Ni changamoto kweli.
Hatuwezi kukaa na kulalamika uelewa ni changamoto. Wanaokota yale makopo sasa, umeona wameona fursa pia. Imagine Faraja unadondosha kopo alafu yule amekuja amechukua. Unajua mkikutana naye kama jinsi mnavyokutana, huwezi, unaona kama sio mtu ambaye amekaa sawa, si ndivyo? Lakini mnakutana kwenye uchafu. Sababu unapotupa yanaokota pale ndo mnakokutana.
Yeah.
Sasa amekusaidia kwa sababu yeye ni mstaarabu kuliko
Wewe ulietupa.
Tena amekufundisha tena.
wewe ambao unatupa. Unanielewa? Sasa kwa sababu bado jamii haijaelimika vya kutosha, lakini pamoja na hayo bado hatuna miundombinu ya kutosha ya kuweza kuhifadhi taka. Ukitembea maeneo mengi, kama una kopo lako la maji, utakosa sehemu ya kuweka kwa sababu hakuna dustbin zimewekwa maeneo mengi mengi. Kama una gari basi taka kwenye gari unakutupa nyumbani. Kama unatembea kwa miguu basi utabidi ushike tu. Sasa mwingine anachoka au upo kwenye daladala, daladala unakuta hazina. Kwa mtu anatupa.
Anatupa.
Umeona? Kwa hiyo bado hii changamoto ipo, ndio maana hao wanaokota watakuwepo, na lakini sasa tunahitaji hao watambuliwe kwa sababu kwanza wanasafisha mazingira, lakini pia wanachangia uchumi.
Ipo kweli.
Ile kopo kumbuka linaenda kurejeleshwa. Anarejelesha, analipa kodi, analipa watu na vitu vingine, kwa hiyo maana anachangia uchumi. Sasa ndio maana tumekuja na hii ya kuhamasisha watu wapate vitambulisho vya Magufuli hivi vya mjasiriamali mdogo, ili aonekane kumbe na yeye, kumbe naye yumo. Sio tu kwamba wamachinga ndo wana thamani, kumbe na wao wana thamani na wanachangia uchumi wa nchi.
Pia wanafanya
Kwa hiyo tunahamasisha sana na wengi utaona wana vitambulisho sasa hivi vya kufanya hizi kazi.
Yes, cha ziada labda kingine, kama nchi bado hakujawa na mifumo rasmi ya taka kama alivyosema Mr. Allen, kwa sababu hamna sehemu ambazo zimetengwa maalum kwa ajili ya taka aina tofauti tofauti, kwamba karatasi zitatupwa sehemu moja kwenye madustbin ambayo yametengwa barabarani au mitaani, kopo litatupwa mle mle, au uchafu wa chakula utatupwa mle mle. Kwa hiyo maana sasa hii hali ya watu kuokota haiwezi kuisha kwa sababu bado hamna utenganifu halisia wa miundombinu ya kutenganisha aina mbalimbali za takataka. Kwa hata kama mimi nimekunywa maji nimemaliza na lile kopo, sitakuta sehemu ambayo imeandikwa nitupe na plastiki peke yake.
chupa.
Kwa hiyo maana sasa huu uokotaji hautaisha kwa sababu ukiangalia vizuri mijini waokotaji wa makopo wanatembelea maofisini, wanafunua manini yale madustbin, wanachukua kopo
Madustbin.
Wanachambua.
wanafanya. Kwa hiyo hicho kitu hakiwezi kuisha, miundombinu bado haijawa rasmi sana. Kwa kwangu mimi kama wito ni shauri labda kwa mamlaka husika tuanze kujenga ile hali ya kutenganisha aina mbalimbali za takataka. Kwamba yes,
Tuwe na matangazo ya tupa hapa aina fulani ya taka.
tupa hapa taka fulani, tuka hapa labda taka aina ya labda vioo, chuma itupwe hapa.
Karatasi.
Sasa tukishafanya hivyo, maana yake sasa kampuni ambazo zinafanya recycling kama sisi zaidi tunapita mtaani, tunachukua hii dustbin ambayo ina karatasi, tunarudisha karatasi, tunafanya nini? Tunaondoka.
Tuondoka.
Akija wakopo anachukua na sasa hiyo kitu ndo ambayo itamaliza hali ya watu kuokota okota. Sasa nafikiri ndugu mtangazaji unaweza ukaona jinsi ambavyo mtihani unaweza ukawa bado upo kwenye kufikia hayo malengo.
Maanake tunakutana na matangazo usitupe taka hapa, lakini hatujakutana na tangazo tupa
Yes.
Tupa hapa.
Tupa.
Tupa karatasi.
Nikushukuruni sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo. Allen Kimambo, mkurugenzi wa Zaidi Recycler, Na Emmanuel Mgelwa, asante sana kwa kushiriki nasi.
Asante sana.
Eva, asante kwa kuungana nasi pia kwa kushiriki nasi. Tumezungumzia kuhusiana na taka zinavyoweza kubadilika kuwa ajira na kulifanya jiji kuwa safi. Mimi ni Faraja Sandegea, asante kwa kuwa nasi. Live Entertainment, sehemu ya mwisho ya Morning Trumpet.